Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Mwaka umeanza, tumeona vijana wameanza kwa collabo. Marioo mzee wa Bia Tam, mzee wa DX. Baba Paula huyu amemfuata Harmonize na wameamua kuja na collabo mwaka 2024. Mambo ni mazuri na goma linaitwa Away. H Baba, nadhani umeona. Karibu sana, angalau uelezee kidogo kuhusu hili.
Ila nimpongeze Marioo, ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri, anapambana, anajipambania. Yule mwingine nani kamshirikisha?
Harmonize.
Marioo kamshirikisha nani?
Harmonize.
Mimi nadhani nimshauri mdogo wangu, huu wimbo uwe wa mwisho kushirikisha hawa kaka zako. Ushawashirikisha sana, inatosha. Hebu toka nje, fanya juu chini, hem toka nje, jaribu, yani jaribu, pambana. Ushakuwa mkubwa Marioo, wewe sio mdogo kimziki, ushakuwa. Ni kushauri tu, pambana sasa hivi kutafuta level zingine ambazo zimezidi. Mtafute Diamond Platnumz, Simba, mtafute Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy, watu fulani hivi, yani watu waone Marioo sasa anaenda kupasua. Hawa sasa hivi hebu waache kwanza, wapumzishe. Msanii unafanya naye kazi karibia mbili, usifanye collab na mtu ambaye mnaendana endana kidogo, yani mshafanya ya kwanza, umefanya ya pili, hapana. Hebu move kidogo. Tafuta wasanii wakubwa kina Diamond Platnumz, Simba, fanya naye goma, kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy. Nilifurahi kuona alivyofanya collab na Alikiba. Ile ni collab kubwa sana, nzuri sana. Marioo anajua, nilipenda na nikapenda ile ngoma ambayo alifanya, akarudia ngoma ya zamani. Wei wei wow, safi sana. Respect Marioo, unafanya vizuri. Sa move kidogo, badilisha upepo. Achana na marudio. Marudio na mabaki huwa hayarudiwi. Unajua unapofanya kazi na msanii karibia mara mbili, alafu ni msanii ambaye hata miaka mitatu haijapita, I make sense kwenye game yetu sisi, kwa sababu inaonekana labda ndio umefika mwisho kwenye utafutaji wa kufanya kazi zako. Unatakiwa ujitafute kama Diamond anavyopambana. Diamond kaipambania hii Bongo Flava mpaka amefikia hatua kubwa hii. Kwa na wengine wajipambanie, wapige hatua zaidi, sio kila siku Diamond. Diamond anataka watu wapite njia zake ili wawe wakina Diamond wengi. Kwa lengo la kuzaliwa kina Marioo ni kwamba wapite njia zilizopita Diamond ili waitangaze nchi na tuendelee kuitangaza nchi yetu kupitia sanaa zetu. Kwa hiyo amove kidogo, atafute wasanii wakubwa, fanya nao kazi. Wapo wengi, anza, unajua watu washindwa kuelewa. Marioo anaweza akatoa collab hata na Dudu Baya. Ikawa bonge moja. Yani mimi nikwambie kitu. Hivi kwa mfano Marioo aseme nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do, tikisa shauri wa kweli, tikisa. Hivi niambie dunia itasikiliza kitu gani? Sound mpya, kitu kipya. Mbona alichukua wimbo wa Mr Nice akafanya wei wei wo, sikia mtu kapenda kile kitu. Kwa watu wa kufanya naye collab ni wale watu waliomzidi makaka zake. Zile ngoma zishagaita, watu wanaitikia tu. Kwa alichokifanya sio kitu kibaya, lakini tu kikubwa tu ni kwamba abadilishe upepo. Ashafanya naye sana, ajaribu kufanya kazi na kina Juma Nature. Lakini iwe kazi yake, sio yeye kushirikishwa, kazi yake yeye. Kwa hiyo ni vizuri, lakini napenda harakati zake. Napenda harakati zake.
Yes. Wengi wamecomment kwamba labda Marioo ameona aanze na Harmonize, yani kama nafungua mwaka, lakini pia labda ameona Harmonize kwa upande wake huenda ndo njia yake ya kutokea kimuziki.
Mimi hapo namjua Marioo, lakini Marioo si kwamba lengo lake ni kutoka kimziki. Marioo kaishakuwa msanii mkubwa. Ni muda wake yeye wa kuadhirishia watu kwamba mimi ni mkubwa. Pia Kufanya kazi na kaka yake kwa sababu hawajapishana sana. Unajua Nyadundo bado ana ile chembe chembe ya maumivu kuhusiana na Paula. Kwa hiyo anaweza kuwa anataka kufanya tu ngoma ajivutevute ili aanze kurudisha mazoea zoea fulani hivi yale ya kinafiki nafiki.
Marioo si ndio amemfuata Harmonize?
Wewe unajuaje? Unaweza kuona tu collab tu imeandikwa vile, lakini unaweza kukuta Nyadundo ndo kapiga simu, oya mwamba tusitue goma moja hapo. Tuondoke, si ushaelewa? Lakini kikubwa tu ni kwamba ngoma watakuwa wametendea haki.
Away.
Watakuwa wametendea haki. Ni vyema tu ni kusapoti na watu waendelee kusapoti, sababu kazi nzuri huwa ni kusapoti watu. Mimi nadhani kazi yake ni nzuri, na hata aliyemshirikisha pia ni msanii sio mbaya sana, anajitahidi kuimba, sio vibaya sana.
Harmonize.
Nilisikia sikia mle sasa amejitahidi na sijajua sasa hivi anamwandikia nani, sababu najua kipindi cha nyuma sisi ndio tulikuwa tunahangaika mambo ya kuandika. Sasa sijui sasa hivi nani anamwandikia, ndio sijajua. Sasa labda sasa mdogo wetu Marioo ndiye aliandika, sijui, lakini na yeye ni mwandishi mzuri hapo nyuma, lakini hapo katikati alinitegemea sana mimi kwenye uandishi.
Lakini
Mimi naandika sana, wewe unaandika sana, watu wengi hawajui mimi naandika sana, ndio Nachora sana, ndio maana hata wengi waliuliza ni Kiss imekuwaje ile ngoma yangu.
ngoma unachora sana ngoma. Ile ngoma mpya.
Imewashangaza sana sababu ile ngoma kiuhalisia kabisa nilikuwa nisimbe mimi. Yakuwa naandika afu nimpe. Sio Bigi. Bigi mimi sijafikia tu kumwandikia Bigi. Bigi anaandika mwenyewe, ana uwezo wa kuandika, ana melody nyingi, anachora sana Bigi. Bado. Ila kama siku tukiwa naye, mimi nikihitaji msaada kwake, na yeye pia anaweza kanisaidia mimi. Sababu tunagoma mimi na Diamond Platnumz Simba na ni kali sana. Lakini tuniseme kwamba kuhusiana na ile ni Kiss, kwa nini inapendwa ile ngoma? Kwa nini inafanya vizuri? Watu wengi hawaamini kama ni H Baba. Basi ni Kiss nchumo mi, yani wengi imewastua sana. Opening ya verse ya ile ngoma ni opening ya Afrika Magharibi, yani sija open ki Nigeria au wao wanavyo open. Yani ngoma inaanza, unaanza nikatoka kama na nika, no. Tutu tutu kama tuko sita kifuani bibi, yani unasikia mtu ana open ngoma, anaivuta ngoma. Uandishi wa kisasa 2024, yani unavuta ngoma, sio unaanza kulala kwenye ngoma, unaivuta ngoma. Ndio unasikia tutu tutu kama tuko sita kifoni bibi titi ni saa sita, mtu anasikiliza, alafu ndo anakuja kuilaza pale, basi ni kisi nchumumi mwa mwa, basi ni kisi nchumumi mwa mwa, yeah. Ni kisi mi mwa. Yani ni utunzi ambao mtu yote anaimba mpaka mtoto mdogo. Ndio maana unaona sasa hivi vijijini wazee wote wanaimba ni kisi. Hasa ile ni kisi, hebu ashumu kama asingeimba H Baba hivi, akaimba mtu kama Alikiba hivi au Diamond Platnumz Simba au Nyadundo, nini kingetokea? Ni kitu kikubwa, lakini kwa sababu kaimba H Baba kuna taa H Baba roho inawauma ni ila jamani najua. Kwa sababu unajua yani mtu anaumia afu baadaye ila jamani najua, lakini mwamba sio kwamba sisi tumepoa, magoma yapo, lakini tunahitaji support tu. Ndio maana mimi namshukuru Diamond kwa kunisupport. Aliniposti, msanii pekee ambaye aliniposti kwa moyo mmoja, ngoma yangu mpya ni Kiss, Diamond Platnumz, Saidi Fella, yani wale wote waliomposti H Baba, Don Fumbwe, Ricardo Momo, yani asa angalia WCB wengi wamemsupport H Baba. Mimi ndo tagombana vipi na WCB kwa support yao kubwa kama hiyo? Huyo Nyadundo hajawahi kumpost H Baba hata siku moja. Mbali na kunifanyia yale yote haina shida, lakini kama wewe ni mwema onyesha wema wako basi. Yani hata kidogo, yani onyesha hata wema wako. Una wema. Binadamu gani wewe hata wema una? Una wema. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana WCB. Sana, nashukuru sana kwa support yenu. Mungu awabariki sana sana sana. Sina cha kuwalipa ila Allah pekee atawalipa.
Kwenye hii collab Harmonize na Marioo, nani unaona kabisa kwamba yani anaweza kumtisha mwenzake, kwamba nani kamfunika mwenzie hapo?
Ile collab pale mimi ningefly verse ya pili angeingia Diamond Platnumz Simba.
Kwenye ngoma ya Away angeingia Diamond pale, ndio ilikuwa shughuli imeisha. Pale ndio shughuli ingekuwa imeisha. Lakini Nyadundo kidogo aenda kuimba maumivu. Ndio yale nilikuwa nakwambia, yani mtu aenda kuimba historia, maumivu yale yale ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa, mdogo wangu Dulla Makabila na analeta huku. Tuachane na hivi vitu vya historia, tuandike magoma. Ukiwa na mwanamke usipende sana kutumia nafasi yule mwanamke kumwimbia imbia mbia sana, ndio maana mnaumia sana na maumivu yanakuwa makubwa. Tengeneza goma. Ile verse ya pili angekaa Diamond Platnumz Simba pale, mngefurahi. Yaani mngefurahi sana.
Sema Harmonize ameua humu ndani.
Hajaua mtu kwa sababu kesi haipo. Mimi sijaona kesi yoyote na hajashtakiwa mpaka sasa hizi. Lakini Diamond pale kwenye ile ngoma angefit sana kwa sababu angepita vizuri sana. Naomba tu na natamani sana kuona collabo kubwa ya Marioo featuring Diamond Platnumz Simba. Nitafurahi sana na nadhani kila mtu anasubiri hilo sababu ndio kubwa zaidi. Na Marioo mdogo wangu sasa hivi, hebu jaribu sana kutafuta collabo kubwa. Achana na wasanii ambao uko level nao kidogo. Gusa gusa kama kina King Kiba, ile safi sana. Mtafute Diamond Platnumz.
Kwani
hiyo ndio itakuwa babu kubwa na kila mtu anasubiri kitu kama hicho, alafu avuke kidogo. Kuna watu wa kufanya nao kazi.
Kati ya Harmonize na Marioo, nani anafanya vizuri kwenye muziki?
Marioo anafanya vizuri kwa sababu ni new generation ya kwake yeye. Ushaelewa? Ni new generation ya kwake yeye. Sasa huyu anayekuwa new lazima afanye vizuri kuliko wewe, ila wewe inabidi umdhibiti huyu ili asipite, lakini Marioo kashavuka siku nyingi. Ni yeye tu hajajua kwamba mimi nishakuwa. Unajua unapokuwa mkubwa unaweza wewe mwenyewe tu usijijue. Wewe uko unahisi kama ni mdogo, na ndio maana kipindi kile kulikuwa na issue Marioo na Chino nilizungumziaga. Kuna watu walichukulia tofauti. Mimi sipendi kuona Marioo anagombana na watu wake wa karibu. Ndio maana nilisema ili Marioo ajue watu wanajua ili wakae sawa. Leo wako sawa. Mimi napenda kumuona Chino akiwa na Marioo. Sipendi kuona Chino akiwa ana maumivu ambayo yanatokana na wewe mtu ambaye umeishi naye kwa muda mrefu sana, mnajuana kwa muda mrefu sana. Sitamani mimi kusikia hata Marioo akimsema Chino vibaya. Sitamani kumuona Chino akimsema Marioo vibaya. Natamani wasemane vizuri na waishi vizuri kwa sababu ni familia. Ndio maana nilipoona kuna dosari, mimi nilizungumza na Marioo akanicheki, ah bro, sio poa, unajua mama mdogo wangu mimi naumia sababu nasikitika, sitaki kuona hili. Si kwamba nakuchukia, ila sitaki kuona hili kwa sababu huyu mtu umetoka naye mbali. Kila mtu anajua na yeye katoka mbali na wewe. Ujulikani. Yaani hata hela kula una, Chino yuko na wewe. Chino na jina lake lile lile, sababu Chino ana jina kubwa kabla ya Marioo. Sababu alikuwa kwa Rich Mavoko. Kwa hiyo napenda ile combination yao, yani huyu anaimba, huyu anacheza, anatengeneza timu yake, wana dance safi. Sikuona huyu kwa sababu anaenda kwenye mafanikio wewe ndio uchukie. Hapana. Muombe dua. Penda mafanikio yake kwa sababu yanatokana na wewe. Ukichukia hiyo inakuwa ni chuki sasa, sio upendo. Ndio maana mimi nikamwambia mdogo wangu, ishini kwa upendo. Pendaneni. Leo nafurahi kuona Chino na Marioo wako vizuri, wana kuna watu hawajui pale katikati hapakuwa sawa. Lakini mimi nilizungumza. Mimi ni msema kweli, nishawaambia mimi ni mzee wa finishing. Sasa sitaki kuona unagombana na mtu wako wa karibu. Achana Nyadundo anagombana na watu wake wa karibu wote. Yaani wote anagombana nao. Sipendi kitu kama kile kwa sababu huwezi jua mwisho wako lini. Sio kila mtu unamtendea baya akafurahia.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya wajanja wewe.